Dada mmoja akaajiliwa kwenye kazi, amepata kazi ya kwanza, amefanya ile kazi wakampa mshahara mzuri, wakafuata wakamongezea mshahara, akaenda kwa HR ambaye anaajiri, akamwambia HR, mimi naacha kazi, mwambie manager nimeacha kazi. Sababu hakuna sababu. Akaenda kwenye kazi nyingine, akapata kazi mahali kwingine, amefanya kazi kwa muda wa miaka kadhaa, akaenda akamwambia HR, akamwambia CEO, sitaki kazi. Yeye anaachaga kazi bila sababu. Kwa nini maisha yake haruhusu azae matunda? Lakini siku moja akaamua kutaka kuishi maisha yake kwa umakini. Akaanza kujiuliza, kazi ya kwanza niliacha, sababu ilikuwa nini? Kila kitu kilikuwa sawa. Kazi ya pili niliacha, sababu ilikuwa nini? Kila kitu kilikuwa sawa. Sababu ya tatu kazi niliacha, sababu ilikuwa ni nini? Akaja akajikuta kumbe mimi ndio na matatizo. Akaanza kucollect, kusahihisha na akaishi katika kuzaa matunda. Leo anadumu kwenye kazi mahali fulani. Haleluya. Kwani alikuja kugundua, madhabahu ya nyumbani hairuhusu mtu aajiliwe. Inaruhusu watu wasome, lakini wasome wakae nyumbani. Ndio mtu ana master, lakini anakuambia hana, siwezi kufanya kitu, nikae nyumbani. Yaani ni msomi wa nyumbani. Madhabahu zinaruhusu wasome, haziruhusu afanye kitu. Kwani ukiishi maisha kwa umakini, kwa kuyasoma, kwa kujifunza, utakuja kugundua kuna vitu vingi sana na utaanza kuzaa matunda.